Kama nilivyosema, sina mengi sana nitakayosema, ila ni mafupi yenye faida inshallah. Mi natoa shukurani nyingi sana na naomba dua kwa kundi hili ambalo limefanya mambo kama haya na makundi mengine ambayo yanaahidi kupigana vita nao ya kheri. Vita ya kheri ni nzuri sana. Allah anasema baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, watakao tenda matendo mema na hali ya kuwa wakati wakiyatenda ni waumini. Allah anasema nitawapa maisha mazuri na nitawalipa malipo yao zaidi ya matendo yao. Allah ajalie hivyo kwa kundi hili. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyama, atakayeanzisha mwendo mzuri katika Uislamu basi huyo atapata hayo malipo ya jambo hilo, na pia atapata malipo ya watakayemuigiza mpaka kiyama. Allah wajalie wapate malipo hayo na watakaoigiza. Ndugu Waislamu, mi kwa maisha yangu nimeishi hapa Rumonge, japokuwa si marefu sana. Jambo la kwamba kuna gari inahusu kuzikia ndio mara ya kwanza kuona. Kwa maisha yangu mimi ndio mara ya kwanza kuona kuna gari imetayarishiwa kuzikia watu, ndio mara ya kwanza kuona. Na kwa sababu hiyo basi Allah atawalipa mazuri, kwa sababu Mtume ndio akasema atakayeanzisha jambo zuri katika Uislamu atapata malipo ya jambo hilo watakaomuigiza. Kinyume chake vile vile, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila ila yaumi alqiyama, au kama qala. Na atakayeanzisha mwendo mbaya katika Uislamu basi atapata dhambi ya mwendo huo na watakaomuigiza. Kwa bahati mbaya, kwa masikitiko, vile vile tangu maisha yangu niishi hapa nilikuwa sijaona wenye kuanzisha jambo baya, lakini nilishawaona. Ndio nawaona wenye kuanzisha mambo mabaya, badala ya kuanzisha mambo mazuri nimewaona walioanzisha mambo mabaya. Ndio mara ya kwanza tangu nimeishi kuona watu wanaanzisha mambo mabaya katika jamii ya Kiislamu. Sasa kutokana na maneno ya Mtume kama watakayewafuata hao watakaoigiza na wenyewe watapata, huyo bwana atapata malipo ya hao, na kuombeni msiigize mambo hayo, na Allah awanusuru awaepushe mambo hayo. Hapa nimemsikia kiongozi wa sijui wazalendo wanasema wanaanzisha vita na Rumonge halisi, vita ya kheri. Masikitiko kwetu, kuna watu wanapanga vita ya shari kwa wengine. Wallahi, sio kama ni mambo yamejificha au ni ya kule Ngayamba. Mjini kuna makundi yanapanga tutawafanyia vipi wafe wale au waanguke, wakati kuna makundi yanasema tutafanya aje tuwazilie wale kheri. Allah waongoze watu hao. Hayo ilikuwa ni nasaha Waislamu, tuigize kwa makundi kama haya na wakina mama kule wanavyofanya. Eti kuna watu wamekaa wanawindana kuangushana. Wallahi, Allah waongoze. Lakini kuna jambo muhimu zaidi nilitaka kusema hilo. Haya nimetaka kuwanasihi watu waache kupanga mipango mibaya. Kama muangalie nyoyo za watu, jitahidi kuzisafisha kiasi cha uwezo. Watu wako vibaya, baadhi ya watu wako vibaya humu mjini, wanapanga makundi mabaya, si kuendelea kwenye kheri, wanataka shari iendelee tu. Allah wanusuru. Muhimu nitaka kusema Waislamu, hili jambo hili la kuwa kuna gari ya kuzikia, kuna baadhi huko nyuma walishauliza na wakasema, na wengine watauliza, kwani si bid'a? Kuna watu walishasema hivyo. Mtume mbona hakupeleka maiti kwa farasi, kwa ngamia, kwa punda? Sio ilikuwa kwa kina punda na farasi, walikwenda kwa miguu. Kwa nini leo gari? Si bid'a?
Wako watu hivyo, wallahi lazim. Lakini niseme niwakumbushe, mimi nadhani wanajua katika sheria kuna kitu wanasema hivi, sheria Allah amepanga sheria namna mbili. Kuna kitu kinaitwa mashru'atun bi asliha wa wasfiha wa mashru'atun bi asliha biduni wasfiha. Kuna sheria imepangwa kwa kuelezewa misemo na namna itakavyofanywa. Sheria imekuja kusema swalini, na Mtume akasema jamani, mnajua kuswali, swalu kama raaitumuni usalli. Allah amesema uswali, mtizameni mimi. Allah amesema hijini, Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu hija. Somo mmeambiwa, tizameni mimi. Ziko sheria zimekuja na misemo na namna ya kuzifanya zile sheria, zinaitwa hizi ni mashru'atun bil asli wal wasfi, misemo na njia. Alafu kuna kundi la pili la sheria, mashru'atun bil asli duna al wasfi, zimekuja misemo tu, lakini namna ya kuzifanya hakuna. Utafanyaje? Jitihada yako sasa. Allah amesema tufanyeni, namna ya kufanya hakusema. Tufanyeje sasa? Mfano Allah anasema wabil walidaini ihsana, wazazi wawili watendee wema. Namna gani ya Rasulullah? Hakusema. Utawafanyaje wazazi wawili wema? Sasa wewe ukambusu, ukambeba, ukamnunulia kiwanja, ni wewe tu, bora tu inaingia kule wema. Hakuna njia iliyotajwa. Wa hakadha jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba asri'u bil janaza, jamani pelekeni haraka jeneza, lipelekeni haraka. Fa in taku saliha, kama lile jeneza ni jema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, mtakuwa mnalipelekea thawabu zake likakutana nalo. Haraka ni ipi? Haraka ni ipi? Kasema tupelekeni haraka, ni aje sasa? Kukimbia, jua mabega kukimbia, haraka tu. Kwa hiyo sasa akili inatumika, haraka ni ipi nzuri? Gari. Basi ndio dalili hiyo, pelekeni haraka. Lakini Mtume sasa kuna hadithi nyingine inasema kwamba Mtume anasema idha udiatil janaza, likiletwa jeneza hapo, wahtumilat ala rijali ala a'naqiha, alafu likabebwa juu ya mabega. Si unaona Mtume kumbe alikuwa anabeba juu ya mabega. Taib. Vile vile katika dini yetu sheria kuna matendo ambayo Mtume katenda hivi lakini akasema hivi. Alivyosema na alivyotenda tofauti. Utafuata wapi? Fuata kwenye maneno. Mtume sallama kuna wakati alikuwa anawaswalisha watu saa nzima amesimama anawaswalisha watu sunna, swala za sunna. Alipata kusimama akasoma suratul Baqara, akasoma suratul Ali Imran, suratul Nisa, kasimama tu. Lakini yeye anasema hivi, idha amma ahadukum nasa falyukhaffif, atakayeswalisha watu apunguze, afanye kwa ufupi. Mbona akarefusha? Maneno ya Mtume na matendo yakigongana, fuata maneno, kwa sababu yale matendo hujui kafanya kwa nini. Sasa vile vile yeye kasema jamani, harakisheni kupeleka jeneza, lakini wakati wake alikuwa anabeba kwenye mabega. Kwa nini hatujui, lakini tumeelewa maana ya kusema harakisheni. Kwa hiyo ndio maana gari na ikibidi hata ndege sasa. Kwa hiyo jambo hili halimo katika huo upande wanaosema kama ni bid'a, ni kukosa kuelewa maana ya bid'a, na hili ni tatizo la wengi katika vijana au katika watu. Neno bid'a hawaelewi maana yake kisheria au kikawaida au kilugha, kwa sababu neno linaweza kuwa na maana ya kisheria, ya kikawaida na ya kilugha ya Kiarabu. Kama nilivyosema, siwezi kurefusha isipokuwa nitasema machache ambayo yataeleweka, na namalizia kusema kwamba Allah akulipeni kheri ndugu zetu na kufungulie zaidi wa hapa na wa Bujumbura ambao mmeoigiza. Allah waongezee mengine maarifa, muigize. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.